Oh my God. Ndugu zangu, hii huyu jamaa anaitwa Sam King. Huyu jamaa nikafikiri ni security ambaye amekuja hapa kutuchunguza, kumbe hii mapicha tu ndugu zangu. Imeenda kumpekua kwa haraka haraka, ambayo Sam King nikajua ni mtu ambaye si wa kawaida, si mtu mzuri. Ndugu zangu, nimeweza tu kumwangalia, kumbe si combat ya Tanzania.
Nayo jamaa mwenye huyo mwigizia leo mwenye pia
Nikajua ni mtu ambaye ni gaijin inatuchunguza, kumbe sio mtu ambaye imeweka tu chata hii ambaye
rudi kurudi kama leo ni mzungu yuko hapa.
imeweka tu chata ya jeshi.
Toka shenzi, unaogopa.
Naona huyu jina lake, profile yake aseme Habili ya Mchongo tu, tunajua tu ni Habili ya Mchongo, lakini awe anakuja hapa tu anacheza tu Habili ya Mchongo, sisi tujue.
Umeogopa.
Wewe
Abili,
Jamani, mwacheni, mi nafurahia, mwacheni, mi
andika Habili ya Mchongo tu.
Abili, ngoja kwanza kukundimu, ngoja.
napata hata matulizo ya akili. Kuna muda, kuna siku za kutuliza akili bana.
Nimeenda kule nimesave, nimeenda nimesave.
Ndio nasema hivi, andike profile yake Habili ya Mchongo, yani tunakukubali hivyo hivyo.
Abi,
Wewe andika Habili ya Mchongo, tumekubali.
Asa nitaandika sasa.
Abili
Nimeenda kule nimeandika, imegoma eti mpaka hapa nahisi mpaka nikishuka baadaye labda.
mpaka ashuke.
Ukishuka
Abili,
Sasa hivi huwezi kukubali.
utaandika tu mwaya, hakuna shida.
Abili, Abili, Abili kaona gwanda, moyo umemwenda mbio kulale.
Ah, andika Habili ya Mchongo, tumekukubali. Ndio
Hapana ndugu zangu, hiyo tu kwa mimi ambaye ni mtu ipo comfortable sana, inazima tu ile na, kwa sababu hii simu mimi inatumia tu kwa niaba ya internet, alafu licha na hivyo tu inawasha VPN, haiweki lahini ndani ya kuna chip kwa nisiweki sura, ni ngumu sana mtu kuweza kunitrack au security kwa niaba ya kuja kuniteka. Hiyo ni ngumu sana ndugu zangu. Kwa hiyo ilikuwa tu inazingatia usalama ambao wa watu wengine, ndio ikawa inamchunguza kwa makini.
Alafu ukute CCM wasivyokuwa na akili wanaweza akawa wanataka eti kumblock kumnanilu wakidhani ni Abili. Bana wako kujishtukia wa jambo.
Apige yeye tu apige nondo kwa kutumia sauti ya Habili, tutakubaliana naye tu. Tunakwenda hivyo hivyo tu. Kwani anapiga bado anapiga nondo.
Kwanza kwanza jamani, tunge tap tap na kushare na kutuma nini makopa, wataturipoti sasa sasa hivi, watajua no, nani ndo mwenyewe. Kutap tap jamani, na tushare, tutume makopa,
Wanatumia gharama kubwa kumshusha Habil Kabil. Mtaputapu kwa wingi.
Watajua ni yeye hapa, afu aanze kutushusha hapa muda sio mrefu.
Okay, sawa, hakuna shida kabisa. Hilo ni jambo zuri sana kwa mabusala. Mimi kwa kuwa ni mtu iko na adabu sana tu, haiwezi kusimama hapa kutumia jukwaa hili kwa niaba ya kutukana na kuwajibu watu mavibaya. Napenda tu kuzungumza kwa ukweli, ndugu zangu, kuweza kuwasaidia Watanzania wengine. Hakuna njia tu kuweza kuiparalyze serikali ya Samia Suluhu Hassan ili watu waache kuogelea kwenye maisha mazuri kupitia mapesa ya Watanzania. Wewe peke nataka nikumbuke kwamba mwaka 2024 iliumwa ikaenda hospitalini Temeke, nikapangiwa hospitali ya mkoa ikaenda Temeke, ndugu zangu. Ilifika kuanzia asubuhi ya saa 4 ndugu zangu, na nawaambia ukweli na nawapia kwa Mungu tu mmoja ambaye mimi nimekuwa ni mtu wa dini na siwezi kusema mauongo ndugu zangu. Wakasema hapa umeme hakuna, umekatika. Hospitali ya mkoa umeme inakatika. Ikakaa ndugu zangu mpaka mchana asijapata huduma yoyote. Ikafika tu ndugu zangu saa 10 jioni hakuna umeme, imerudi, watu inapata shida inafika pale mahospitali ndugu zangu inaondoka. Mimi ikakaa pale ndugu zangu kwa muda mrefu sana tu nikajikuta mpaka nimekuwa niko peke zangu Kwa kipindi kirefu sana mpaka jioni saa 12 umeme ndio ikarejea na huduma zikasitishwa. Ndugu zangu, hili ni jambo ambalo lilihuma mimi kupita kiasi kwa mwaka 2024 nazungumza hapa, ilikuwa ni mwezi wa 12 ndugu zangu, nilipata shida kwenye hospitali ya serikali, yani ni hospital government inakosa umeme. Serikali inaingiza mabilioni ya mapesa kutoka kwa Watanzania inanunua madawa, eti hospitalini hakuna umeme. Ndugu zangu, ni jambo la ajabu na kusikitisha sana ndugu zangu. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kuyaondosha mambo haya kwa kubembelezana, ni kuiparalyze serikali ndugu zangu, kuiparalyze serikali bila kikomo mpaka pale endapo tu ikaishiwa nguvu kabisa kabisa, ndipo inaweza kuanza kufanya mageuzi ya kweli kabisa. Ndugu zangu, asanteni sana. Na hizi mbinu ambayo nimetoa ya kuweza kupeperusha mavipeperushi kila sehemu, kuchora kwa madaraja Mfugale pale Tazara, kuchora kila sehemu ambazo ziko sahihi tu kwa kuweza ndugu zangu kufikisha matarifa kwa kila mtu, hata ambaye ilikuwa inazalau hizi matarifa iweze tena tu kupata taluki kwa kuweza kuiparalyze. Ni jambo inauma sana. Ikarudi tena siku ya pili hospitalini Temeke, ikapata huduma ndugu zangu kwa magharama makubwa sana kupita kiasi ndugu zangu, ambaye mpaka mimi tu ikaumia kumuona ikalipa pale mapokezi shilingi 6,000 kwenda kuonana na
Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Wote mnakumbuka juzi serikali ilikuja hapa ikatamba sana kwamba IMF imepitisha mkopo wa shilingi trilioni 1.2. Sasa bwana, IMF juzi imekataa kutoa mkopo, imesema haiwapi tena Tanzania hizo pesa kwa sababu kwa ya matumizi mabaya ya fedha ya nchi zinazoendelea. Kwa hiyo IMF wamekataa kutoa pesa. Sasa kwa nchi ambayo ripoti ya CAG kila mwaka inakuja inatuambia tunapoteza mabilioni ya pesa. Kwa mfano ripoti ya CAG mwaka jana tu imesema kwa mashirika 22 tu ambayo imepitia tumepoteza zaidi ya bilioni 300 na kitu. Hiyo ni robo ya pesa ambazo tumeenda kuziomba IMF. Sasa ndugu zangu, kwa nini tunakubali kuwa ombaomba na kunyanyasika wakati tukifanya matumizi mazuri na usimamizi mzuri wa pesa ambazo zipo nchini tunaweza tukaendesha taifa letu? Kwa nini tunakubali watu ambao hawana upeo wa kutuongoza taifa letu, ambao wanajali matumbo yao tu, watutie aibu kwenye mataifa mengine? Kwa sababu hata mimi ningekuwa mtu wa IMF, yani nyie serikali yenu watu wanaendesha ma Rolls Royce, watu wa serikali yenu, watu wanaendesha, hao ni wafanyakazi wa serikali, wana majumba makubwa, wana mavila huko Ufaransa, sijui Marekani, sijui wapi, alafu leo waje wape trilioni 1. Hata mimi ningekuwa IMF ningewaambia jamani, learn how to manage your money. Sasa ndio IMF imetuambia indirect.
Au vikisambazwa sehemu vitachomwa. Vile vipeperushi mtu akisoma, maana anakuwa ajui kuna nini. Mtu akisoma hata akikitupa, usifikiri atameza yale maneno hayo yatafutika kwenye akili yake, automatically anapeleka kwingine. Lengo la vipeperushi ni kufikisha ujumbe kwa wananchi, ambao kimsingi siku moja naamini tutaandamanaga tukiwa wengi na sababu ya kusaundi Sabasaba, sababu mojawapo kubwa kama mnakumbuka vizuri, ilikuwa ni vipeperushi. Ilikuwa ni vipeperushi vya Mwanza kama mnatunza kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo tukichangia wazo ni vizuri pia hata kama tutazungumza vitu viwili tofauti, tusikifanye kitu kingine kuonekana ni kama hakina matokeo, halafu tunaweka na sababu kama hizo. Sina kumbukumbu, maana yamkini kweli ipo, ila sina kumbukumbu kama kuna mahali kulichoma vipeperushi.
Sina kumbukumbu kama kuna mahali tulisikia kuna mtu ameokota vipeperushi akakamatwa na kipeperushi kwamba amekamatwa kwa sababu ameshika kipeperushi anasoma, mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo nitaka kuweka nani sawa hii vipeperushi ni vizuri kama tunapata watu wanaoweza kuvisambaza. Kwangu mimi nimevifanya, nimevisambaza na niliona matokeo na najivunia hilo kwa sehemu ya waliosambaza vipeperushi na vipeperushi vile vilileta matokeo. Najivunia hilo. Nadhani pia walioandika barua wanajivunia kwamba barua zilifika sehemu nyingi sana na zilisound. Waliopiga simu vivyo hivyo, waliopiga nondo vivyo hivyo.
Oh,
Kwa hiyo nitaka kuweka sawa hilo, maana tukisema vipeperushi kama ambavyo alivyokuwa anazungumzia namna alivyolileta Rasimu Warioba
Jibu, naomba kujibu kisha ushamaliza, naomba kujibu kwa kuclarify nilichokisema, naona hukunielewa, lakini nitaendelea tu kuongea.
itakuwa juma ngapi ati?
sawa. Kwa hiyo nilitaka kuweka sawa ili kusudi mtu mwingine asije akasema hata kama alikuwa anaandika mwenyewe vipeperushi ndani kwake akaona kumbe vitachomwa, kumbe havitasomwa.
Ah.
Havitasomwa kwa sababu mtu ataoviogopa, atoshika, ataogopa, atakamatwa. Kwa hiyo nitaka kuliweka sawa hili jambo kwamba vipeperushi ni vizuri na vinafikisha ujumbe kwa haraka.
Bwana harusi
Hata mtu akikichukua kikishika tu hivi akikisoma au akakisomea kikiwa chini kwenye lami, basi vinaonekana
Kaenda zangu kwangu.
automatically atapeleka ujumbe, sio kwa mtu mmoja, atapelekea familia, atawaambia nimeona vipeperushi vya nane nane au kazini kwa bana, nimeona vipeperushi kwenye barabara ya lami vya nane nane bana, kumbe watu wamekusudia kurudi tena. Kwa hiyo inafikisha ujumbe, yaani ni nzuri sana. Nashukuru, nitaka tu kuweka sawa hilo, lakini pia tusiogope, tutashinda.
Hai kweli.
Nilisikia jana kwenye live kuna mtu alizungumzia habari ya yule Dr. Omari sijui Oboguyu. Ni daktari wa afya ya akili yule Samia muuaji, kumbe huwa kuna kipindi akili wage na mruka. Kwa hiyo tuendelee na maombi, siku ikimruka wakajaribu kumpiga madawa ili kuirudisha sawa akili, yale madawa yaongezee kufyatuka akili zaidi, achanganyikiwe, awe kama yule mfalme ambaye alimkosea Mungu na baadaye Mungu akampiga pigo la kuruka akili, akawa kama mnyama, akawa anakula nyasi, akaishi maporini. Kwa hiyo tunaweza pia tukamwomba Mungu kwamba Mungu, historia huwa inajirudia, mwanadamu anapokosea huwa unaadhibu.
Leo na magazeti.
Kwa hiyo huyu Samia muuaji mahala alikofikia ni mahala ambako kwa kweli kwetu sisi ni ushindi. Kama anafikia hatua ya kutembea na daktari wa afya ya akili, kwetu mimi naona ni ushindi. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu kwa kadri unavyopata nafasi, omba Mungu, omba Mungu, mwambie Mungu, wewe ni Mungu wa haki, tunaomba utulipie, tunaomba utusaidie, tunaomba ututetee, tunaomba utupe ushindi dhidi ya wale wanaotuwinda, wanaotuua. Nimeona niache na nondo hizo, siko na nafasi ya kuongea sana leo. Nina programu ya maombi ambayo nilianza mimi tangu tarehe 9 mwezi huu na yamaliza tarehe 28 mwezi huu. Ni maombi ya siku 21. Kwa hiyo niko na kwenye programu hii, yani ninavyoongea na nyie niko chemba, kwa maana ya ndani kwangu. Nimeona nipande kidogo kuwasalimia, lakini na kusikiliza kile ambacho kinazungumzwa kama sehemu ya wanaharakati ama watu wapigania haki wanaosema na kudai haki. Barikiwe sana.
Kwa ni kujibu and clarify pale, kwa sababu nadhani kidogo labda hukunielewa nilichosema. Nili emphasize kwamba mimi sipingi vipeperushi, lakini nilisema kwamba jinsi vipeperushi, nilisema kwamba nguvu zote zitumike, watu waandike kwenye madaraja na vipeperushi vitolewe, lakini tusivitegemee vipeperushi. Nikasema madhara ya vipeperushi kwamba saa nyingine vinaweza vikachomwa au watu wakaogopa kuviokota. Yani nikasema madhara sio kwamba haiwezekani, yani riski za vile. Nikasema kwamba lakini hii kuandika barua na kwenye nani inakuwa ina nguvu zaidi ya vipeperushi, kwa sababu vipeperushi hata hivyo huwa haviendi kila sehemu, pata vinakuwa ni sehemu moja tu, labda chache, na hakuna uwezo wa kutengeneza vipeperushi vingi. Kwa hiyo yani nimeongezea hivyo tu, labda kama ime sound negative, lakini nikasema viendelee, alafu nikaeleza kabisa vipeperushi viendelee na watu kuandika mabango, kuandika madaraja Waendelee, lakini nikatoa zile tahadhari kwamba saa nyingine vipeperushi vinaweza vikatia watu kwenye risk, kwamba mtu akikiokota, na watu wengine ndio hivyo wanafikiria, akiokota kipeperushi akitia mfukoni au kia nini, anaweza kaogopa hata ukisoma au kitia mfukoni ya kupelekea mwenzake. Kwa hiyo mara nyingi vinakuwa vinaweza sehemu nyingine vikakamatwa vikachoma moto au vikafanya nini, kwa hiyo vikawa sio effective zaidi, na vile vile hatuna uwezo wa kuvipeperusha kila sehemu. Kwa hiyo hicho kitu nimeongeza tu nani knowledge tu fulani ili ku emphasize kwamba vitu kwamba mtu unapofanya hivyo vitu uelewe, na saa nyingine labda kufanya vile uelewe, labda ufanye sehemu ambayo unajua kabisa vitapeleka vitakwenda haraka haraka. Kwa hiyo mtu unakuwa kwa akili kubwa utajua hapa nataka viwafikie watu kabla havijakamatwa au kabla vila nini, watu waweze kuviokota bila kuogopa. Kwa hiyo unakuwa unatumia hiyo akili kwamba kuna hiyo madhara ya hivyo. Hata mtu mavipeperushi mwenyewe huwa avipeleki mchana, anapeleka usiku, saa ingine anavimwaga sehemu. Kwa hiyo ni risk vile vile kwake yeye, lakini njia ambayo ina work ambayo kila mtu anafanya ambayo anaweza kupata ni kama hii ya wao, tukipush serikali wao kuongea, alafu kwa sababu wanatumia vyombo vya habari, habari zinafikia watu wengine ziko zaidi. Kwa hiyo vipeperushi viendelee kama kawaida, sijavipinga vipeperushi wala sijasema kama havina effect yoyote, nimetaja tu madhara yake ili watu wawe careful wanapofanya vile vitu. Kwa hiyo naomba kuna nini hapo, kwa kama ulikuwa hujanielewa sawa sawa, sasa mimi naongea haraka, lakini mimi nahimiza kabisa watu waendelee kutoa vipeperushi, waendelee watu kuandika kwenye nani madaraja na nini na nini, chochote, kila mtu mchango wake unakubalika, na kila mchango uwe mdogo uwe mkubwa unaongezea. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atalaumiwa kwamba wewe kitu unachokifanya hakina nguvu, hakina maana, hakina nini. Hiyo sio nia yetu, na tutampinga mtu yote ambaye anafanya kitu kama hicho.
Ngojeni tuwaambie, kusema kweli, sasa hivi kwa mtu yeyote anayejitambua, kusema kweli, sasa hivi mtu anaona kifo ni cha kawaida tu. Alafu na maisha yanavyotupiga sana, umri unazidi kwenda na maisha hamna, tunafanya kazi faida hamna. Kufa bana, inafika sehemu kufa, kumbe kufa ni kawaida tu. Watu wanaumwa, watu wana malazi. Mtu ukimtishia kwenda kumua anakuambia sawa tu, wewe ni njoo muue. Tushikamane, tujenge. Mtu anapaza sauti hivi Marekani kule, hivi kweli hata kule Marekani watu wanamzomea rais, wanamzomea Trump. Mbunge anamzomea Trump, mbele yake anamuona Trump anazomewa na watu wanamuona. Hiyo Marekani ingekuwa inasema kwamba hao wanaozomea wote wauawe, ingekuwepo Marekani sasa hivi? Isingekuwepo Marekani, kungekuwa na machafuko ya hatari. Watu wanapaza sauti. Lakini sasa hivi Tanzania inaiogopa Marekani kwa sababu inajua Marekani inaruhusu wanaharakati kupaza sauti. Tanzania inasifia China. Tanzania inasifia Russia, inaamini kabisa Russia, msimamo wa China ni kama Tanzania. China ukipaza sauti unauawa. Russia ukipaza sauti unauawa. Lakini sasa hivi kweli serikali mnapita na ming'ola yenu, mnaona watu wamepanga viazi njiani, wamepanga mitumba njiani kwenye katikati ya barabara, mnalizika? Mnaona watu wanachoma chips katikati ya barabara, mnalizika? Mnajiita nchi ya maendeleo. Haya, hiyo Afcon yenu inakukaribia. Wanauza wanaomwaga mafuta kwenye mabarabara ya mwendo kasi, mnawapeleka wapi? Mahela yenyewe mnayaiba. Watu wafanye nini? Wakafanyia wapi biashara? Sasa hivi Dar es Salaam hapa kila likiwanja ambalo linaonekana liko wazi linauzwa. Likiwanja lolote ambao labda hili kiwanja la mchezo kidogo, watoto wetu wacheze, labda wanacheza cheza mipira kidogo, wanajifunza funza mazoezi, siku mbili tatu anakuja mwekezaji, linauzwa. Tunakaa bila viwanja. Mnataka tubakize uwanja mmoja tu wa Mkapa. Sasa hivi tunakuelekea sasa hivi Dar es Salaam tunakuelekea mazoezi tutakuwa tunafanyia kwenye mabarabara ya mwendo kasi. Hakuna viwanja vya kufanyia mazoezi. Wewe CCM ambao unajua kwamba Kuna kiwanja chochote kinabaki sasa hivi wazi vilivyokuwepo enzi hizo? Njoo hapo tuambie kiwanja gani kipo wazi tukafanye mazoezi. Sasa hivi tunakuelekea tutakuwa tunafanyia kwenye mauwanja ya shule mazoezi. Kila kitu kinauzwa, eneo ambalo liko wazi uza. Serikali gani jamani? Tunashindwa kweli, tunashindwa kufikiria. We CCM kweli, we akili huna hata ya kufikiria hata kidogo. Wewe ambaye bado unashabikia CCM unasubiri nini huko? Bado upo CCM kweli? CCM haipo. Nenda Mbeya, Mbeya huko mwenyekiti kaitisha mkutano, watu hawajaenda, katumia maiti kuita watu. Jamani, yoyote aliyepoteza kijana wake, kama umepoteza ndugu yako, kuna maiti zimeonekana kule kwa mwenyekiti, njoni kesho mzione. Watu wameenda kibao. Mwenyekiti baadaye anatoka anasema wala hamna cha maiti wala nini. Tunawaita kwenye mkutano hamuji. Nitakujaje? Mimi nitakujaje bana? Nitakujaje? Kwa sababu kila tukija hamna la maana mnaloongea. Nitakujaje? Mnatuita kwenye mkutano.
Kipoza, malizia dakika 2 tukaribishe na wengine. Asante.
Namalizia hapa afu nitashuka hapa kidogo, kuna harakati nataka kuifanya hapa. Eh? Watu wanatumia maiti kuita mkutano. Hebu njoo narudia hili swala Dar es Salaam, huu mwaka tangia upinduke hakuna maji yanatoka. Jamani, mliopo Dar es Salaam hapa jamani, pazeni sauti basi, maji yatoke basi. Eh? Ina maana ni mimi tu ambaye naona kama maji hayatoki, maji hayatoki. Mimi naenda juzi hapa kupima nakutwa na UTI. Naambiwa UTI inatokana na uchafu, unakanyaga maji machafu. Kunywa maji mengi. Nikamwambia dokta, maji mengi na yanywa nayatoa wapi? Kunywa maji mengi siku moja kunywa lita 5 hadi 3. Nikamwambia dokta, mimi sisi maji tunayokunywa sasa hivi tunanunua na hela hamna, maji hayatoki. Dokta, nikanywa maji ya chumvi. Akasema ni kweli maji hayatoki, hata sisi hapa tunatumia maji ya chumvi. Hospitali mnatumia maji ya chumvi kweli? Yani mimi mpaka napata hasira hivi. Sisi ndo hebu angalia ma CCM yanaonekana kwenye kampeni tu, lakini kwenye matatizo hayaonekani. Nyie mavijana ma CCM mnajiita mavijana CCM, mmeng'ang'ania CCM, mmelogwa. Mbona mpasi kama maji hayatoki? Mwambieni Aweso maji huku da hayatoki kote, mwaka mzima unaenda kuisha huu. Mbona mmenyamaza? Mnasubiria mpaka wapinzani waongee? Mna akili kweli? Wapinzani sawa wanaongea, mnaletewa maji, halafu hao hao tena mnaanza kuwaumiza. Mna akili kweli? Au akili zenu zipo kwenye matako? Unganeni na wapinzani. Mheshimiwa bana, sisi maji hayatoki. Sisi kama CCM maji hayatoki. Tunaona wazi wa sisi wapinzani wanachosema ni kweli. Maji yatoke, tufaidike wote. Au sisi tunavyo haya leo mimi nayosema haya, mtasema mimi ni mbaya. Nyie ma CCM. Mimi nayosema hapa nalalamikia maji hamna. Nyie ma CCM nayosema kwamba juzi hapa CAG kasoma mabilioni ya hela yamepotea na nyinyi mpo mnalala njaa. Mimi nayosema hapa ni mbaya, naonekana mbaya kweli? Nyinyi mnashindwa kuniunga mkono mimi nayetetea na nyinyi wote tufaidike. Kile ninachokililia mimi wote tufaidike. Maandamano tarehe 8 watu waandamane. Tutaleta msimamo, tunaanzia fulani, tunaanzia sehemu, tunaishia sehemu. Tarehe 8 maandamano, maendelezo. Tusikilizeni kabla AFCON. Msisubirie mpaka AFCON ifike. Watu wasitoke kabisa, wasiende hata kwenye michezo. Viongozi jitokezeni jamani, njoni hapa. Njoni hapa haraka haraka tuwasikilize. Mnaandamana bwana, mnataka nini? Tusema katiba mpya. Bana, katiba mpya tutaleta siku lini? Najibu na majibu tutataka. Kama katiba mpya bana 2027 kuelekea 28 tayari tutakuwa tumeshamaliza mchakato. Mheshimiwa, usipoleta hiyo katiba kwenye mpaka 2028 katiba itakuwa haiko tayari. Tufanye nini? Muandamane tena, useme hivyo uone.
Uone kama utapigwa makofi hapa, uone kama watu watakubeba juu juu hapa, wanakushangilia, watu watakupeleka mpaka kwenye kiti unachokaa kwenye ofisi yako. Tutasema hata majeshi msimlinde mheshimiwa, tumlinde sisi, maana akaungana na Tanzania anataka katiba mpya. Hata wewe mheshimiwa uliyeiba hela huko juu, basi leo jitoe basi, kuanzia leo bana, mimi natetea Watanganyika, katiba ije. Uone hata kama umeiba mahela hapa, tukusamee sasa hivi. Sisi tunachotaka, tunataka mambo yaanze upya. Wewe unajiita mheshimiwa, tunataka mambo yaanze upya. Umeiba hizo za nyuma, basi kuanzia sasa hivi, kuanzia tarehe 8 tunataka mambo yaanze upya kuanzia sasa hivi. Jitoe, njoo huku bana, njoo, njoo, njoo ungane na sisi. Wewe unajiita mheshimiwa, ungana na sisi, tukubebe, tukushangilie, tukuletee maua yako. Kaa tayari na wanaharakati, kaa tayari na kina Ruge, kaa tayari kina Saudi hapo. Ushindi kina nani wote, kina Nuruvazi huko wanapasa sauti jamani, kina Nuruvazi, kina Ruge wana shida gani? Ila wanaumia, wanaona Watanganyika wengi wanaumizwa, wana maisha magumu. Vizee vinatembelea fimbo, vinapinga maandamano, vizee vile vitakufa muda wote. Tanganyika vitaiacha maskini. Achaneni na vivyo vizee, komaeni na vijana, msiue vijana, msiangamize vijana. Mimi nilikuwa CCM, mimi ni CCM, lakini hapa nishaungana na upinzani kwa sababu wanatetea haki. Haina haja ya kuendelea kuwapinga wanaharakati. Wanaharakati wanazungumza tu, hakuna mwanaharakati ataenda kulipua shule, hakuna mwanaharakati ataenda kulipua sijui nini. Hao wanazungumza tu kuhamasisha ili kusudi nyie mjiongeze, mfanye haraka. Huo askari, huo mwanajeshi ambao unalipwa mshahara milioni 1, mwanajeshi unataka ulipwe hela kibao, askari inabidi ulipwe hela nyingi. Acha uoga askari, ukivua magwanda yako rudi kaa, paza sauti bana, vijana tukomee bana, tudai baadaye mfaidike. Askari, mimi nilienda nchi moja inaitwa Bahrain kufanya kazi kiwandani. Tumefika pale tu Watanganyika tupo kama 60 hivi. Tulipofika pale tukawakuta wale Waarabu, mfuko mmoja wa sukari wa kilo 50, Waarabu wanaubeba watu wawili, mfuko mmoja kupanga kwenye paleti, wanaubeba watu wawili. Tulipofika pale tukasema, bosi, sio kweli, sisi mbona tunabeba mfuko unabeba mtu mmoja mmoja hii? Bosi akasema kweli eh. Watanganyika tulivyo na juhudi za kupiga na kazi nguvu, tukaanza kubeba mfuko moja moja, tunapanga chapu chapu. Miezi miwili tu nakwambia kazi tulimaliza. Bosi tukaitwa, tukaanza kuitwa maroboti. Dadeki, hapo ndo nilichoka sasa. Hapo ndo nilichoka. Yaani sisi tumejituma, baadaye tunaanza kuitwa maroboti. Eh? Bosi anarudi Tanganyika tena kuchukua watu. Anataka tena watu 100 na apeleke kule maroboti. Wale Waarabu wakaanza kutucheka. Cha ajabu tunakuja kuchunguza. Wale Waarabu wanaobeba mfuko watu wawili, mfuko 50 wanabeba watu wawili, kilo 50 wabeba watu Waarabu wawili, wanalipwa hela nyingi kuliko sisi. Eh? Mwarabu analipwa milioni 3 kwa mwezi, alafu wanabeba mfuko wa kilo 50 watu wawili. Sisi tunabeba mfuko moja tunalipwa 800,000. Hebu fikiria hapo. Waarabu wanatucheka. Tukaitisha maandamano mule mule kiwandani. Bosi, haiwezekani. Sisi tumekuja kubadilisha kazi, tumepiga chapu, tunaomba tulipe hata milioni 2. Bosi alisema hapana. Nyinyi ni weusi. Akasema bosi, nyinyi ni Watanganyika weusi, hamwezi mkafanana na watu wa huku. Eh? Nyinyi wakatuambia nyinyi hela yenu ipo chini, thamani yenu ya hela ipo chini. Sasa hatuwezi kuwalipa hela mnayotaka. Kama mnataka kazi muendelee, kama hamtaki basi. Watu wakasema hatutaki bana, haiwezekani utulipe 800,000, tunabeba mfuko mmoja, anabeba mfuko mmoja, anabeba mfuko kilo 50, halafu nyinyi Waarabu wanabeba kilo 50, watu wawili wanabeba, unawalipa hela nyingi, haiwezekani. Tukarudishwa. Unaona ushamba tuliopeleka sisi Watanganyika baadaye. Mimi da nikawa najifikiria, ila hapa yote tumeyataka sisi wenyewe, ushamba wetu na ujinga wetu.
Tungefika pale pale tungeungana nao Waarabu wale, kuna beba mfuko mmoja watu wawili, ingekuwa vizuri. Tumerudishwa wote, Watanganyika wote wakarudishwa wote, mpaka leo wengine wanalia wana ajira, wameangukia kwenye kubeti na kubeba mizigo. Nashangaa na waona sasa wabeba mzigo wanapinga maandamano, au najiuliza na wanangu na wenyewe wapo mle, mambo gani haya? Serikali gani? Tulipofika kule Watanganyika wengine wakawa wanasema wa mimi bana sirudi Bongo, mimi sirudi Bongo, huku pazuri, huku Bahrain, huku pazuri. Bahrain pazuri sana, sirudi Bongo, pachafu. Ukaambia acha ushamba wewe, huku Arabu hawaruhusu kuzurura, ukitoka nje tu unakamatwa. Turudini nyumbani tu, twendeni tu. Nikamwambia turudini nyumbani tukapambania nchi yetu, tukawaambia nchi yetu na sisi mnataka, tutataka na sisi mtengeneze miji yetu kama huko Bahrain, kama huko si Omani, kama huko si wapi. Mbona inajitosheleza, mali zipo kibao. Tukapaza sauti, twendeni tukapaza sauti. Tumerudi ndo kama hivi tunapaza sauti. Alafu inatokea hapa lijinga limoja linasema tufanye kazi. Tufanye kazi gani? Tukabebe mizigo. Mizigo mtu anabeba malori 10 kwa siku anapewa 7,000. Mtu anashusha malori 10 anapewa 7,000. Mtu anashusha malori 10 anapewa 6,000, 8,000. Atatoboa lini? Hata hiyo kodi unayosema akulipe atalipa nini? Kweli Tanganyika tunashindwa kufikiria. Nyie mayuzu CCM mnaongozwa na watu wachache. Tanzania sasa hivi huko nani? Huko CCM. CCM haipo. Wapo watu wachache sana ndio wanatumia hela nyingi kupushi, kupinga kile vijana wanachokitaka. Watu wachache tu. Tuwakatae hao watu wachache. Nguvu ya wengi ni mshikamano. Tushikamane watu wengi kuwazidi hao watu wachache. Tudai kile tunachokitaka. Tanzania tu, kweli maombi yetu ya vijana tunayoyataka yanakikubalika, Tanzania itabadilika, Tanganyika itabadilika. Na nyie mtakuwa na miji kama Dubai, na nyie mtakuwa na miji kama Ujerumani. Mtakuwa kama na mji kama Nairobi. Sisi mji wetu Dar es Salaam unazidiwa na Nairobi, Kenya tu hapa. Tunazidiwa. Tunazidiwa. Nairobi sehemu chache sana ambazo bado nyumba hazieleweki. Ila Dar es Salaam nyumba nyingi hazieleweki. Watu wanaishi mazingira machafu. Watu wanaumwa. Ukiangalia watu wanaumwa kwa sababu gani? Wanaumwa kwa sababu ya uchafu, mji mchafu. Takataka, mtu anatupa tu matakataka. Barabara zinatengenezwa eti mwendo kasi lakini hazionekani. Sehemu gani imetengenezwa mwendo kasi ukienda kupiga picha unaonekana? Pamoja na kutumia mahela kibao, gharama kibao, mwendo kasi. Mnaweka maflow ya mwendo kasi. Nenda kapige picha kama utang'aa. Picha haing'ai, picha inaonekana imepauka. Nenda kwenye barabara za mwendo kasi, mnatengeneza. Wafanyabiashara wadogo dogo wanafanyia biashara humo humo, wanamwaga mafuta, wachoma chips wanachoma, wanamwaga mafuta, barabara zinakuwa chafu. Nyinyi mnapita na ming'ola yenu hamuoni. Sisi tunaandamana kwa sababu tunataka kwanza kitu tunachotaka kuandamania sisi, ngoja niweke wazi. Moja, tunataka katiba ibadilishwe. Tunataka katiba mpya ili tupate uwajibikaji. Ikitokana uadilifu wa fedha serikalini, aitwa aliyekula fedha, aliyesaini pesa nyingi imepotea, filisi mali zake, rudisha mali Watanganyika. Hebu ngoja niwaambie mwendo zake Magufuli. Magufuli kipindi anaingia kwenye uongozi tulikuwa tumkubali, kama mna kumbukumbu. Watanganyika wengi tulikuwa tunampinga. Au hamkumbuki? CCM mpo hapa, hamkumbuki? Tulikuwa tunampinga Magufuli. Wengi tuliamini Lowassa aliporudi upinzani tukaanza kumuunga Lowassa. Magufuli tukawa tumkubali. Lakini Magufuli alijua Kwamba ili kusudi Watanzania wanikubali, Watanganyika wanikubali, nifanye nini? Alianza kudili na mafisadi huko huko serikalini. Dili dili, watu hoyo, watu hoyo, huyu ndo rais, watu hoyo, watu kote akienda. Alipokuja kufa, alipokufa mliona moto wake. Nani akwenda kuhudhuria kuna nini kumuunga mkono Magufuli? Kwa sababu gani? Kwani Magufuli alifanya mazuri sana yapi? Magufuli mazuri aliyofanya ni kutumbua majipu. Ndo hayo hayo alishawishi maskini kumuunga mkono Magufuli. Eh? Ndio kitu tunachokitaka, ndio serikali tunayoitaka. Magufuli kitu alichokikosea peke yake, Magufuli alikosea kitu kimoja tu, kuua upinzani. Magufuli right kama Magufuli.
Kikwete alikuwa anajua uwezo wa Magufuli na alikuwa anajua misimamo ya Magufuli. So alipoona Magufuli ameingia, kumbuka Kikwete alikuwa mjanja mjanja sana. Sawa? Alipoona Magufuli amepata nafasi ya kuwa rais, yeye tayari ana madudududu yake. Ridhiwani alikuja akakamatwa, akaenda akahonga mgodi ili Ridhiwani aachiwe mtoto wake na madawa yake ya kulevya. Kwa hiyo akajua kabisa Magufuli atakuwa kikwazo kwenye ujinga wake. Alichokifanya akampenyezea mwanamke. Nataka nikupe story ya wanawake wanavyotumika kuua hatima. Akampenyezea Samia na akafosi kwamba Samia awe ndiye mgombea mwenza ili at the end of the day aje kuwa makamu wa rais. Magufuli haikuwa pendekezo yake Samia, ila ilibidi akubali. Kilichokuja kutokea ni kwamba kupitia Samia walifanikiwa kumuua Magufuli. Wakajua kabisa tukimuingiza Samia kwa Magufuli, Magufuli tutammaliza, itakuwa rahisi sana. Na baada ya kummaliza tuna uwezo wa sisi wa kujitawala kupitia huyo mwanamke. Na waheshimu sana wanawake wenzangu, lakini ni watu ambao watu tunazingua sana. Take my point. Masamia tunayo mengi sana kwenye hizi movement. Yamevamia. Wameshaona kwamba watu wana misimamo yao. Wameona kwamba kuna vijana wamesimama, kina Nuruvazi, kina Mwaipopo wamesimama ngangari. Wametuingizia ma CCM humu ndani. Wametuingizia masamia mengi tunayo. So you have to be very careful. Watanganyika, hakuna mwanaharakati anafungua live na kutukana mwingine. Hakunaga mwanaharakati anatambana chambana. Hizo malaya za TikTok hizo mikahaba hizo zisiwafanye mkahisi kama vile movement zimeharibika. Sawa? Hakunaga hizo mambo. Ni misamia tu imeingizwa huko na mijitu mibaya. Lakini wanaharakati wenu mnawajua. Sawa eh? Kwa hiyo baadhi ya wananchi ambao huwa mnapita TikTok na mnapenda live zetu. Sasa hivi kumekuwa kuna live nyingi za kijingajinga sana, live za kutukana. Naomba niwaambie hivi, hao sio wanaharakati. Ila tu na wenyewe wanatafuta ugali wao kwa namna hiyo. Sawa eh? You have to focus. Historia ya mwanamke inaeleweka toka kipindi cha Samson kwamba ukimweka mahali lazima aharibu. Wanawake sisi ni watu wazuri, lakini tukiishia sebuleni, ukishatuingiza tu chumbani umeshaharibu. Kama ni kwenye kazi. Fungua live, mpe mic aongee, ashuke. Ukishamfungulia mlango wa kumpa naye akampa, akajiona naye ni somebody, umeharibu. Simple. Mwanaharakati. Ni kitu kingine. Sio kila anayefungua live anayesema simtaki Samia ni mwanaharakati. Ndugu zanguni, kuweni makini. Na ndio maana watu wengi wamekuwa pia wakikamatwa ovyo. You have to be very careful. Sawa eh? Natamani kila mmoja aione Tanzania mpya. Natamani pia tuendelee. Vijana ambao Mungu amewapa neema, songeni mbele. Fanyeni movement kwa adabu na heshima. Watanzania wanapopita wakisikia watu wanaongea kuhusu nchi yao, na wenyewe wachepuke wasikilize waseme hey, ni hivi. Lakini tusikubali au upepo unaopita, upepo mbaya huu. Watu wanafungua malive na wenyewe wanajifanya hatumpendi Samia, Samia ameua, wanatukanana, wanachambana humo, na wenyewe wanajiteti sisi wanaharakati tuko hatarini, ndio maana hatuonyeshi sura.
Mshindwe kwa jina la Yesu, mshindwe. Mmekuja kwa sababu ya kuharibu tu, na sijui mnalipwa shilingi ngapi. Mungu atusaidie sana. Kaka zangu, kuweni makini sana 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 sana, wana take advantage. Labda kuna namna moja mmejiingiza kwenye maisha yao. Mimi sitaki kuingia sana huko kwa sababu ni personal life, lakini hizi movement zinahitaji ujasiri, zinahitaji kujikaza, zinahitaji kujikana. Movement hizi zinahitaji nidhamu. Watu wanajifunza nini leo? Wachambaji hao wanajiita wanaharakati, alafu wako serious kabisa. Sisi wanaharakati, harakati which? Harakati which wewe? Wewe ni harakati gani unafanya wewe mpuuzi? Harakati gani hizo unafanya za kutukanana huko? Hebu heshimuni neno harakati kwanza. Heshimuni jina mwanaharakati. Watu wameriski maisha yao, watu wamekufa, watu wamekimbia familia zao. Alafu nyinyi mnajifanya wanaharakati. Sije nikaongea vibaya nikakufuru. Lakini natamani kuambia tu Watanganyika. Hizo takataka hizo zinazojiita wanaharakati hizo nyingine zisiwaumize, zisiwachoshe akili zenu. Songeni mbele, tuombeane, harakati ziendelee za kweli. Okay. Sawa, eh? Nawapenda. Chao.
Wanangu wa ground, mimi naelewa sana, naelewa sana machungu yenu. Nchi mahali tulikofikia, yani tulipaswa tuwe na maandamano kila siku, ilipaswa. Kwa hiyo kuna muda fulani mimi mkiniuliza kuhusu habari za maandamano ya tarehe 8, mimi nawaelewa vizuri sana, nawaelewa vizuri sana, vizuri mno, kwa sababu maisha yamekuwa ya kipuuzi sana. Maisha yamekuwa ya kipuuzi sana Tanzania. Maisha yamekuwa magumu sana. Alafu ushuru umekuwa mkubwa sana. Naelewa mwanangu, vijana wenzetu wanateseka sana. Hakuna ajira. 10,000 inapambaniwa kama vile milioni. Naelewa sana. Tunatoka nyumbani, tunaacha familia zetu, hatuna uhakika kama tutarudi na nani na kitu. Lakini serikalini wanaiba. Wanatuibia, alafu wanatuambia tufanye kazi. Tukipata nafasi ya kuandamana muda wowote tuandamane, maana hatuna njia nyingine zaidi ya maandamano. Hii serikali dhalimu ilipaswa hiyo imeshatoka siku nyingi sana. Yaani inatakiwa ifikie mahali tuchoshwe na tusiridhike. Hamna haja ya kuogopa tena. Lazima tuwafesi wadhalimu face to face. Sio, unanielewa? Ilipaswa tuwafesi hawa wadhalimu, kwa sababu hata bunduki wanazotumia ni pesa zetu. Wamevika ile propaganda ya uoga kwamba Watanzania ni waoga ili waendelee kutuonea, ila sio kweli kwamba si ni waoga. Tusimame kwa ajili ya kutetea nchi yetu. Mahali popote tunapojua maandamano yanafaa kufanyika, hapo hapo tuamshe. Ukiona mwezi wa 8 inafaa kuandamana, andamaneni. Sababu ni nchi ni ya kwetu. Sisi tuko mbali tunapigana kwa sababu tuna ndoto za kuishi nyumbani kwetu. Hatuna ndoto za kuishi ugenini, ughaibuni maisha yote. Why tunapambana diasporas? Kwa sababu tuna ndoto za kuishi kwetu. Na nisikia wanangu, tunapambana kwa sababu tuna ndoto za kuishi nyumbani kwetu. Sababu nyumbani kwetu ni pazuri. Tanzania ni pazuri, ardhi ambayo Mungu ametupa. Hii ardhi iko blessed nakwambia. Ndio maana tunapambania. Sasa wadhalimu wanataka kuendelea kunyonya, wanataka kuendelea kutunyonya nguvu zetu. Wanazima sauti zetu ili tusione thamani iko kwenye ardhi yetu. Wanangu, tupambanieni nchi yetu. Nawaambieni hichi kitu, tupambanie nchi vijana, tupambanieni nchi yetu. Kuna muda uoga inatakiwa tunaweka kando, tunawafesi wadhalimu. Kwa sababu vizazi vyetu vitateseka baadaye kwa sababu ya udhalimu wa kina nani, wa kina Makonda, udhalimu wa kina Samia, udhalimu wa kina waziri mkuu. Bunge la waizi. Kuna muda wananchi lazima tufesi ukweli, tuwafesi wadhalimu, hakuna haja ya kuwaogopa. Hizi buku mbili mbili, 10,000 10,000 wanawalipa watu kwa ajili ya wananunua haki za watu, wananunua. Usikubali kuwa miongoni ya watu ambao wananunuliwa kwa nani?
Kwa ajili ya kupindisha, kwa ajili ya kufifisha haki. Usikubali. Usikubali. Na Mungu yuko mbioni kutujibu. Wanangu wa ground, ukiona kunafaa kuandamana, maadamu hatuchomi chochote, tunaandamana kwa ajili na mabango yetu, tuandamane. Tarehe 8 mimi naibariki. Wengi mmeuliza kuhusu tarehe 8, mimi naibariki. Kama ni kutoka tutoke. Kwa sababu tukisema tunasubiri kuna muda pia. Wenyewe hawasubiri kuteka ndugu zetu. Wenyewe hawasubiri kubaka ndugu zetu. Kwenye kila kituo cha polisi kuna vituo ambavyo private kwa ajili ya kutocha ndugu zetu. Na bado wanazidi, asilimia ya wamama wajane wameongezeka kupitia Samia Suluhu. Narudia tena, mayatima wameongezeka kupitia Samia. Breadwinner wengi wameuliwa na Samia. Afu niambie kwamba eti inavumilika, haivumiliki. Kuna muda tuweke woga pembeni na tuwafesi wadhalimu. Tuwafesi wadhalimu. Basi. Kwa sababu tunatengeneza nchi ya namna gani kama tukiendelea kuwa waoga? Eh? Tunatengeneza nchi ya namna gani kama tutaendelea kuwa waoga? Nyie polisi, nyie wanajeshi, JKT, mnatengeneza nchi ya namna gani wakati mnaendelea kuwa yani tunakuwa waoga kwenye nchi kwa nini? Kwenye kukomboa, kwenye kupigania haki zetu tunakuwa waoga? Haipaswi iwe hivyo.
Hawa watu wanategemea saizi jeshi la wananchi hilo ili liwasaidie na polisi. Kwa sisi wananchi tumeshakubaliana wote. Wote tunaongea lugha moja tu sasa hivi wananchi. Haya machawa mnayoyaona haya yanaogopa kufa. Hayo mnayoyaona haya machawa chawa haya masanii simani nayo yanaogopa tu kufa. Lakini kiuhalisia wananchi wote Tanzania nzima saizi wanaongea lugha ya kufanana. Ni CCM peke yake tu ndio inawatisha watu kwamba waonekane wanapendwa. Hasa angalia kituko cha leo. Hapa nimemaliza kuambia kule kwenye live ya Mafioso kwamba sisi kwenye mtandao yote saizi tumedhibiti. Kuanzia Instagram, Facebook, TikTok, kule Sweet Club House, wapi wapi, pote ni sisi tu. Sisi tu. Yani wapinzani wetu wanadili tu kwenye comment huku na kutap tap. Mkichunguza sana wanadili kwenye comment. Yani kuanza kupingana na zile posti zetu. Sio, wajinga hilo kwanza lisenge, unaona? Yani ndio kazi tuliowaachia CCM. Sasa hizi CCM kwenye posti zetu wao ni kutap tap huku na kucheza na comment. Hawana posti ambayo inaweza ikasikilizwa na mwananchi. CCM yoyote hawezi akaweka posti ikasikilizwa na mwananchi. Zaidi ya haya maposti yao ya uongo uongo tu, si mama amekutana na waziri wa wapi, mama amepewa msaada, si mama, hayo ya uongo uongo. Leo Limsigwa tunaposaga kunguni limewaita wasanii hawa wanaochekesha chekesha, linawagawia eti milioni 5 eti mbele za watu, hey, mnanifurahisha sana mauzuni yenu, mauzui yenu yanafurahisha sana, yanajenga jamii, mauzui linagawa hela eti mauzui yanaisaidia jamii. Nyie mliopo hapa haya masanii yanawasaidia jamii nyie, au ni ngono tu? Sikuna kajamaa kenye kazi yako kubadilisha madem tu kanaitwa Midabanguro. Sasa hiyo inakusaidia jamii na kufundisha kubadilisha madem. Yeye ni kubadilisha madem na kukupeleka kwenye kitanda. Kuna nani ukiangalia lingine lina kichwa tu kikubwa tu, tunaenda kucheka kichwa. Hamna ya saidia nabadilisha hivi. Wewe ulishagoona msanii ana kichwa kikubwa unaenda kukicheka kichwa afu unasema ni komedia? Wote mnaoendaga kwa lile lisanii lenye kichwa mnaenda kucheka kichwa, tusiambiane uongo hapa. Lile uaga linaongea nini kila kufanya kama vile anavyoongea Stan Bakora, lile lenye kichwa kikubwa. Nani ameshaona limeongea kitu cha maana ukacheka? Tuandikiane kwenye comment. Wanatengeneza, yani saizi wanatumia mpaka maumbile ya watu kwenda kuchekesha watu. Yule ni kilema. Ameenda upeleka ukilema wake apate hela. Hiyo aweke wazi, sio kwamba ni komedia. Leo kawaita hawa na wagawia hela ili haya makomedia yaanze kutuzogoa sisi. Hawawezi kutufikia. Hizo milioni 5 Msigwa ulizotoa wewe umeliwa. Umiziki yetu ataiweza. Waambie waje waweke bato hapa. Yani sisi tunasaga kunguni. Sisi tunasaga kunguni. Nye tumeshawazoea nye tangu zamani. Leo tulikuwa tuna discuss tangu enzi za Mwalimu Nyerere, nye waongo tu. Tulikuwa tuna discuss hapa Nuru.
Tulikuwa tunakumbushana utoto. Eti Idi Amin alikuwaga nyoka. Si hawa. Tulikuwa tunakumbushana hapa. Zamani mimi wakati niko mdogo kulikuwa kuna kitabu eti Idi Amin ni nyoka anakulaga watu. Anaweka vichwa kwenye friji, anakuja kuvilia supu. Si ni kwaga, si ndo haya ya kina Msigwa. Aliyekuwaga anatunga hayo maudhui anapishana nini na Msigwa?
Kama anakula nyama za watu.
Kwa hiyo haya mapropaganda CCM wameanza miaka na miaka. Hawa watu tusiwakubali. Hawa watu tusiwakubali. Na sasa hivi vizazi vya kina Ridhiwani vinatumia udhaifu wa elimu. Vinatumia udhaifu wetu wa elimu, yani kwamba hawa saizi elimu mbovu. Hawa ni kuwapa tu hizo 5,000, 6, 7, 8. Siku tukiwaruhusu hawa wapate hata ile kazi ya kupata hata 50,000 mtu kwa siku, tumekwisha. Saizi ndio wanatumia udhaifu huo. Hawataki kabisa kuwawekea mtaala wa kufanya moja kwa moja utoke shuleni upate ajira. Wanaweka haya haya tu makarudi baba mmoja hayo, baadaye ukitoka uanze kuhangaika. Wewe Nuru umesoma. Zile kontua zimekusaidia nini maishani mwako? Kontua. Hebu niambie, kontua imekusaidia nini?
Ujinga mtupu. Ujinga mtupu. Hajanisaidia kitu yoyote.
Kilimo cha Bama, mpunga Bama.
Hamna kitu yoyote.
Sasa hebu angalia. Angalia upumbavu. Zama za mawe. Wewe imekusaidia nini zaidi ya kuja kuchekwa Ulaya tu kwamba wewe ni linyani? Eti zama za mawe. Eti tulikuwaga tunawasha moto kwa kugongesha sijui mawe nini, si tulikuwaga tuna manyoya hadi kwenye mikono. Eti akaanza kungoka taratibu taratibu, kama yeye na kapicha ka mwishoni kabisa, baada akawa mtu. Uongo. Yaani haya ndo hatuyataki saizi kwenye sisi. Tukishachukua nchi jamani, fukuza uchafu huu wote. Kwa dunia ya sasa hivi hatutaki tena upumbavu huo. Yaani wamewaweka Watanzania wazidi kuwa na mtindio wa ubongo ili wazidi kututawala. Ndio hapa nilikuwa nawaambia 2006 Andrew Chenge alipiga trilioni 3 peke yake. Andrew Chenge zilikuwa zimewekwa huko wapi huko? Visiwa vya Malta. Andrew Chenge. Alafu nyie mmekaa hapa, mtu alina hata shilingi linasema mitano tena. Lingine limevunjika kiuno linasema mama ninyakue nikakojoe, wakati umepumbavu kabisa, ujinga. Mnapewa 500 unaenda unavunjika kiuno. Alafu unatuambia sisi tuje tukunyakue ukakojoe. Sikunyakui, kunya hapo hapo. Jinga we. Tunayo video. Tunayo video. Lingine lipolisi na lenyewe mnakamata kamata ovyo, lipolisi na likapigiwa mke wake likawa linaomba kamsusa. Alikuwaga ananipa na kamsusa, nilikuwa nakula na kamsusa. Wewe unakula na kamsusa, mnanyanyasa wananchi. Mnanyanyasa wananchi, ndio maana mnapata vifo vibovu. Kuna lipolisi lilipigwa siku moja likawa linalilia eti nasema mke wake alikuwaga analitengenezea msusa. Wewe mwenzako ana makonda anakula msusa. Anavaa saa ya milioni 240. Wewe umeng'ang'ana na kamsusa na kamsusa. Mnajua kamsusa nyewe mliopo hapa? Ni majani tu ya mapolini tu unaokota unajipikirishia. Polisi wetu huyu anakula msusa. Mnaujua msusa? Yaani huna hata bustani, unakutana tu na mamtu lilikunya huko mbegu likanya mavi ikaota. Ndio mamisusa hayo. Alafu anakuja kutulilia sisi. Kwa sababu mnaonea watu. Wanaonea watu kweli kweli hawa jamaa hawa wanaonea kweli. Sasa hivi wameanzisha kampeni ya kukamata na kuwaua moja kwa moja. Sasa hii hali gani? Alafu kiongozi aliyopo ambaye ndio mnasema rais wenu hana hata hababaiki. Kwanza ndio anakuja alisimama siku moja kwenye kifo cha Alikibao. Anasema ka kifo kamoja msibabaike. Haya akaja kutuua 10,000 na kenye tusibabaike. Huyu mama anatakiwa atoke madarakani. Atoke. Pamoja na hivi tunavyozidi kumsema ataweweseka. Tusiache. Saizi tuna mwaka tunakwenda. Tupige kunguni kweli kweli, kwa sababu tuko tuna haki ya kuongea. Uwezo ukawaua watu 10,000 afu hutaki kuwaomba msamaha na bado unawaambia ni wahalifu uliowaua. Uliowaua wewe unasema ni wahalifu. Umeua watoto wadogo wana miaka miwili miwili, watoto zaidi ya 12. Umeua wanafunzi vya miaka 12, umevivunja viuno na mabunduki. Umemuua mama ana mimba, umepiga na watoto wawili 2 in 1. Mnapiga mpaka 2 in 1. Mmeua. Mmemaliza kuua.
Mnaanza kuzichukua maiti nazo mnazipa adhabu, mnatupia kwenye ziwa zinaliwa na mamba, mnasagasaga na kwenye viwanda vya simenti ili mpunguze idadi, alafu bado tuwaonee huruma. Alafu linajitokeza li mtu hapa eti tunatiwa sumu. Tunatiwa sumu, mmeua nyie. Eti leo wameenda kufungua sijui kesi ya ICC, eti sisi ndio tulioua tunaoongea kwenye mtandao. Hawa ni wazima kweli?
Hivi hizo taarifa ni za kweli?
Ni la kubumba tu la Haji Manara naona. Mimi sijaziona kwenye habari za nje. Wewe unaenda kushtaki watu milioni 72, watapata gereza gani la kukaa? Majinga haya. Eh?
Taira kweli, haya ni matondogoso haya ya mapuuzi kweli.
Nyewe Watanzania mliopo hapa, Watanzania wote hawaitaki CCM. Kama hiyo kesi inaweza ikatulamba, basi inatulamba Tanzania nzima. Hakuna mtu anayempenda mama yule, hakuna. Ni watu wanaompenda, wanampenda kwa bunduki imesimama hapa kwenye ubongo. Yoyote anayempenda yule mama, bunduki imesimama usoni kwake. Utamkuta ana kauli za hivi.
Huu moto unawaka Mwanza umesababishwa na nini? Kuna mtu alikuwa anazungumzia hapa. Mnaweza mkatupa hizo habari?
Huko Mwanza saizi hawamtaki kabisa yule mama. Hata yale maduka nimeuliza uliza kule, wamewasha watu tu, wana hasira tu, hawataki hiyo serikali. Ule moto uliowasha maduka ya mjini.
Safi.
Nimempigia rafiki yangu ambaye ana maduka pale aliyounguliwa. Anasema washikaji tu wana hasira na huyu mama.
Na tena kaka Sama, hata hiyo habari ya yule Haji Manara yule msenge wa kiume wala usiongelee. Anataka kutoa watu kwenye reli, achana na upuuzi wake. Yaani usiongelee kabisa, wengine wakapita nayo ndio ikawa gumzo.
Wanatengeneza kitu la propaganda ya kijinga.
Ni propaganda tu, achana nayo, acha tu focus.
Habari ipi hiyo? Ile ya wanaharakati?
Lijinga tu lile na lenyewe tutalianika juani na yeye tutamwanika juani yule. Tutamwanika juani mjinga yule. Anika kabisa ile ngozi analia pale peke yake, mjinga yule. Hana haja ya kumwambia. Tutamuita jina lake Zeruzeru. Basi bora kumwambia kabisa ukweli. Afu mnaokuja na makomenti hapa sijui eti ni mipango ya Mungu na kupiga nyundo. Mpango ya Mungu, mtu anasupport watu wamekufa. Eti mengine eti tukimsema Haji Manara eti tusimseme eti Mungu. Piga nyundo na kutandika nyundo utakaoandika hapa eti kwamba eti ni mpango wa Mungu. Lenyewe lizeruzeru linatutukana alafu mnasema mpango wa Mungu. Asituletee upumbavu. Wapo mazeruzeru wengine,
Mpango wa Mungu gani? Chawa mkubwa yule, ni chawa kweli kweli, tena chawa tena chawa kina Ridhiwani yule kuliko chochote.
wapo mazeruzeru wengine ambao wanamuogopa Mungu. Wapo wanaomuogopa Mungu. Mazeruzeru wangapi rafiki zetu wanamuogopa Mungu tunawajua? Sisi tunamuongelea yeye na tunamuita zeruzeru yeye. Wengine ambao tunawajua sisi tunawaitaga zungu. Kuna zungu vina, kuna mtu anaitwa zungu vina. Tunaowapenda sisi tunawaitaga zungu.
Hivi Lisa mbona nini?
Ambayo hatuyapendi tunayaita zeruzeru. Yaani tunayowapenda sisi ni zungu. Kuna mmoja anachana huyo analapo anaitwa zungu vina. Sasa huyo utamuita zeruzeru kweli? Mtu mwenyewe anaitwa zungu vina. Limanara ni lizeruzeru kabisa. Yale tuliokuwa tunaambiwa na wazazi, ukimuona ujitemee mate kifuani. Ile ndio. Yaani lile ni lizeruzeru. Rekodini hii sambaye. Yule ni zeruzeru. Tulikuwa tunaambiwa ukimuona tema mate kwenye kifua. Lile. Mazeruzeru huyo ni zeru. Sisi tunaowajua sisi ni mazungu. Yule wa Chadema anaitwa Zungu, Advocate Zungu. Wale ni Zungu. Zungu vina. Kuna mmoja anaitwa Sina, yani wale wenye hawana machawa. Wameshapigwa bakora ya ngozi bado
Tuliambiwaga zamani wakifa wanapotea.
na Limanara litapotea. Unadhani wataliona? Kwa sababu lenyewe si ni lizeruzeru, litapotea. Bwana ulishaona Manara anaitwa Zungu kwa sababu wameshalijua lizeruzeru. Nani anamuitaga Zungu Manara? Lakini kuna yule Zungu anatangazaga si ile TV, kuna yule Zungu Vina, si Zungu nani, wote mazeruzeru wanaitwa Zungu. Kasoro Manara. Wewe uone aibu, wewe peke yako tu ndio zeruzeru. Ona aibu, tulia. Tuletea habari za taharuki wewe ukawafunge wa... Acha tuliache kapuni lijinga jinga hilo. Alafu na huyu Kitenge. Nyie mwanaharakati mliopo hapa. Huyu Kitenge nendeni kwenye peji yake mwe mnamtukana. Mshenzi ni msenge. Huyu Kitenge. Yeye anapenda habari za uchonganishi tu. Habari za uchonganishi tu, aidha wanaharakati au Chadema. Yeye ndo hawezi kuandika kwamba Wameiba watu bilioni 700. Nililiambia juzi wewe Kitenge, nenda Kenya ukaulizie waliotaka kumuua Msabaha, mbona mwendi? Kuna mtu kapewa milioni 200 akauwe mtu, nenda. Tulimwambia Kitenge aende kule, kakalia habari sijui Chadema wanavurugana, sijui Chadema. Yaani yule mshambulieni kwenye comment, hafai yule jamaa, na mnoka kutana naye karibu, mpige busu. Yaani inatucheleweshea mafanikio wa Tanzania. Mimi nawaambieni, Tanzania ni nchi tajiri kweli kweli. Tanzania saizi ingekuwa imo kwenye viwango vya Mauritius au Shelisheli, tungekuwa tuna viongozi wazuri, tungekuwa kwenye viwango vya Shelisheli au Mauritius. Sasa hivi tunakula good time hapa. Saizi watu wangekuwa wanakuja kwa visa. Hii nchi kwa utajiri ilionao ni nchi tajiri kweli kweli. Tanzania, mtu asikwambie, ni nchi tajiri kweli kweli. Kuna nchi zingine hazina hivi vitu tunavyoviongea, lakini zimetajirika kweli kweli. Sisi tu ni mabumunda tu.